Msanii wa kizazi kipya hapa Marekani ambaye asili yake ni barani Afrika katika nchi ya Nigeria, The Mind of AY, anafanya jitihada za kila aina kupitia muziki kufufua asili yake. Zije ilifanya mahojiano na kijana huyu na kujua mengi zaidi kwa undani wake kuhusiana na masuala ya muziki na mengineyo. Fuatilia mahojiano haya.
What Sasa?
Jina Sasa lina maana gani?
Sasa is
Neno sasa ni Esan ambayo ni lugha katika jimbo la Edo nchini Nigeria. Kimsingi linamaanisha kitu au jambo zuri sana, kama vile mtu anaposema nywele zako zimependeza au nzuri sana, nguo yako nzuri sana, kila kitu kizuri. Hiyo ndiyo maana yake.
Sasa going for the
Wimbo wa Sasa umepokelewa vipi na mashabiki wako?
Well,
Wimbo huo unapigwa sana katika redio za Nigeria mahala ninapotokea katika jimbo la Edo na pia Lagos. Tulitengeneza video ya muziki na tumepata mapokezi mazuri. Niliimba kwenye uzinduzi kwa Olamide, umati wa mashabiki ulifurahia. Hivyo basi huenda hiyo ni moja ya nyimbo zangu kabambe zilizotoka, imepata mwitikio mzuri sana.
How long have
Ni muda gani umekuwa kwenye tasnia ya muziki?
I started in
Nilianza 2013 lakini nilikuwa nafanya katika miondoko tofauti ya kimuziki. Nilikuwa nafanya miondoko ya hip hop zaidi, vitu kama hivyo, lakini 2016 niliamua kufanya mabadiliko na kuingia katika Afrobeats kwa sababu niliona namna miondoko ilivyokwenda na nilitaka kuunganisha miondoko hiyo na utamaduni wangu. Hivyo basi ninaweza kusema 2016 nilipiga miondoko hii, lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya mambo mengine.
you were
Je, ulizaliwa wapi?
I was born.
Nilizaliwa na kukulia hapa Marekani.
And all of
Nini kimekuhamasisha kuona umuhimu wa kurudi kwenye asili yako na kuungana na watu?
Yeah, I was listening to a lot of Fela Kuti, and
Nilikuwa ninasikiliza sana nyimbo za Fela Kuti na nikavutiwa, nikijihisi kama nyimbo zote zinanizungumzia mimi. Nilijihisi kwamba ninahitaji kufanya kitu fulani, kujitambua mimi ni nani. Japokuwa nimezaliwa na kulelewa Marekani, lakini asili yangu sio hapa. Asili yangu ni Nigeria, mahala ambako asilimia 100 ya familia yangu ndiyo chimbuko lao. Ndiyo maana muziki ulikuwa njia mojawapo ya kuniunganisha tena na utamaduni wangu.
Moto na sasa. All of my homies na sasa. My babe na sasa. She too sabi drama. No. I chop them like fufu and go, cause wallahi, no send wahala. I get to begin Lagos, Accra, Addis Ababa. Addis, no one gree, I trade them for Kampala.